Mimi naitwa Andrew James Mbate, ni kamanda wa zimamoto wa mkoa wa Mwanza. Asubuhi ya leo kwenye majira ya saa 1:20 tulipata mwito wa tukio la moto wa shule ya sekondari Mkolani. Hii ni high school, na tuliondoka, hata mimi mwenyewe nilifika katika tukio, lakini tulipofika pale tayari wanafunzi na walimu wamejiorganize wakazima ule moto kwa kutumia fire extinguisher pamoja na maji. Na lile bweni lililoungua lilikuwa linaitwa Millennium, na pale Millennium kuna ghorofa moja. Kule kwenye ile ghorofa wing moja, tuseme chumba kimoja ndicho kilichoungua, kiliathirika sana, maana kila kitu kiliungua pale cha wanafunzi. Lakini tulipokuwa tunawauliza wanafunzi, wakatuambia matokeo ya kuzima huu moto ni kwa sababu tumezingatia sana elimu mliotupatia wiki iliyopita. Maana sisi tumeenda kufundisha ile shule, takribani wanafunzi wote walipata elimu ya kinga na tahadhari ya moto, hata kuzima moto kwa vitendo. Kwa hiyo wakawa wamechukua kama tulivyowafundisha, achukua fire extinguisher aina ya dry chemical powder, wakazima pamoja na kutumia maji, kwa sababu umeme walikuwa wameshakata. Lakini kuna mwanafunzi mmoja pale ambaye yeye alikuwa yuko shuleni pale, ni bweni, walikuwa shuleni kule. Kwa hiyo tuseme wanafunzi walikuwa shuleni na mabweni yalikuwa hayana wanafunzi. Kwa hiyo alikuwepo mlinzi mmoja yuko pale, ndio akaona moshi unatokea kule kwenye chumba, na alipopata taarifa yule mwanafunzi kwamba bweni linaungua Millennium na ni la kwake, afu anaambiwa kwamba chumba kimoja cha kwao ndio kinaungua, yule mwanafunzi alipata shoko akazimia. Kwa sasa amepelekwa hospitali. Kwa hiyo hayo ndio madhara kwa binadamu yaliyotokea, lakini si kwamba ni moto uliofanya, ni mshtuko tu. Lakini pia wale ambao kile chumba kile tumeangalia na kukiona kwamba chumba kile kimepata athari, lakini athari yake ni umeme. Mfumo wa umeme wa pale kwenye kile chumba sio mzuri sana, na ndio maana ikatokea hiyo shoti ya umeme. Tunatoa elimu kwa mashule yote, na bahati nzuri kabisa hiyo shule wiki iliyopita tumeipatia elimu pamoja na walimu na wanafunzi. Kwa hiyo wamefanya vizuri sana, hata na mimi nimewapongeza kwa sababu walisema wenyewe kwa mdomo wao kwangu, wakisema ile elimu mliotupatia ndio maana tumepata ujasiri huu wa kuzima huu moto.